FCS Foundation for Civil Society na Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA CCC wamesaini makubaliano ya kuwa ubia miaka 3 wenye lengo la kuhakikisha haki na uwajibikaji katika kutoa huduma. Ubia huo umechangia maendeleo ya masoko na ukuaji wa biashara zinazoheshimu sera za kulinda watumiaji na kuwapa wateja kipaumbele, kujijengea hadhi na kuziweka nafasi nzuri kiushindani. Hayo ameyasema Justice Rutenge, mkurugenzi wa asasi na kiraia FCS, wakati wakisaini ubia huo Agosti 6, 2024 jijini Dar es Salaam.
Athari ya TEHAMA inazidi kukua jinsi ambavyo teknolojia inazidi kutanuka. Huko nyuma hatukuwa na watu umiliki wa simu kama tulionao sasa hivi. I think imefikia sasa hivi ya kwamba sim card zilizopo Tanzania zinazidi hata population ya nchi. Kwa hiyo kukua huko kwa mawasiliano kuna it's bound to have either a negative or a positive impact kwenye maisha ya Watanzania. Sasa tunachofanya sisi ni kuhakikisha kwamba mradi wetu utaenda kwenye kulinda maslahi ya walaji ili hii athari iwe chanya zaidi ya kuwa hasi. Lakini pia msingi wetu mwingine mkubwa wa maendeleo ya watu. Na ndio maana mradi huu utaenda sana kwenye kujikita kwenye kuhakikisha kwamba sauti za wananchi zinapewa kipaumbele katika masuala ya mawasiliano. Kwa hiyo falsafa au nadharia ambayo inatuongoza sisi kama FCS ni kwamba hatuwezi kuendelea kama taifa kama wananchi wasipokuwa na fursa za kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za maendeleo. Na moja ya sehemu kubwa za kushiriki huku ni uwezo wa kufikisha maoni na mitazamo yao kwa vyombo husika vya kiserikali, vyombo ambavyo wao wenyewe wamevichagua, wanavipa mamlaka kidemokrasia. Na sehemu kubwa ya kazi ya vyombo hivi ni kuleta huduma, kusimamia utoaji wa huduma mbalimbali ikiwemo masuala au huduma za mawasiliano ambao ndio topic yetu kubwa leo.
Kwa upande wake, Katibu Mtendaji wa TCRA CCC Mary Shao Msuya amesema huduma za mawasiliano nchini zimeongezeka kutokana na ukuaji wa kasi wa teknolojia. Kwa mujibu wa takwimu za TCRA kufikia Juni 2024, kuna kadi za simu milioni 76.6, watumiaji wa intaneti milioni 39.3, akaunti za pesa mtandao milioni 55.7. Hivyo idadi hiyo itaongezeka kutokana na kukua kwa teknolojia ya kidijitali.
Kama mnavyojua, huduma za mawasiliano zinakuwa kwa kasi sana kutokana na ukuaji wa teknolojia na hasa teknolojia ya kidijitali. Kwa sasa hivi kulingana na takwimu ambazo zimetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano, tuna SIM card takriban milioni 76.6. Hizi ni active SIM cards. Pamoja na SIM cards hizo kuna watumiaji takriban milioni 39.7 wa watumiaji wa internet, na ile account za kutuma na kupokea fedha ziko takriban milioni 55. Sasa ukitizama ukuaji huu unaona karibu kila Mtanzania ni mtumiaji wa huduma za mawasiliano. Hapo nimesema tu kwenye upande wa simu na pamoja na hizo internet, lakini pia kuna upande wa utangazaji. Tunaona redio zimekuwa nyingi, television nyingi, blogs nyingi, kama tunavyoona hapa hivi vifaa vilivyoko hapa. Ni dhahiri kabisa kwamba sekta inakua. Sasa tunavyoona kwamba sekta inakua, inaleta mambo mengi sana na inakuwa na fursa. Ni muhimu kwa watumiaji nao waweze kujua hizi fursa ni vipi, tutazitumia vipi kwa faida yetu, kukuza uchumi wao, kukuza biashara zao, kukuza uzalishaji. Huduma hizi kama mtu tunavyosema anazalisha, anatakiwa mazao yatoke labda kwenye shambani yafike sokoni. Kwa kutumia teknolojia anaweza akapata taarifa ya masoko, anaweza akapata taarifa ya bei, anaweza pia akavisafirisha kwa sababu kuna huduma za posta na sasa hivi kuna anwani za makazi. Kwa hiyo mzigo utatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ataununua kwa kutuma fedha kwenye kiganja chake, utafikishwa kwa kutumia huduma za posta mpaka nyumbani kwake au ofisini kwake. Kwa hiyo ukitizama Tanzania kama ambavyo tunasema iko kwenye uchumi wa kidijitali, hatujaachwa nyuma.
TCRA CCC Online TV, huduma bora ya mawasiliano ni haki yako.